Na kozi moja ya uzamili, masters degree. Kozi hizi ni shahada ya usalama mtandao kwa maana bachelor degree in cyber security, shahada ya wanagenzi na usimamizi wa utalii na ukarimu, yani bachelor degree in tourism and hospitality kwa kutumia apprenticeship, na shahada katika management ya maktaba ya taarifa kwa maana bachelor degree in library and information studies. Na hizi kozi zilianza mwaka 2020 2021 na baada ya miaka 3 sasa tunashuhudia wakihitimu. Vile vile tunao wahitimu wa shahada ya kwanza kwa mara ya kwanza, shahada ya pili ya uzamili kwa maana ya Masters of Business Management, ambayo nichukue nafasi hii kuwapongeza wote walioshiriki kuanzia kutengeneza mitaala, walimu mpaka wanafunzi kwa kufikia hatua hii. Chuo kimeendelea kuimarisha uhusiano na taasisi nyingine za serikali ikiwa ni pamoja na majeshi yetu ya ulinzi na usalama. Mheshimiwa mgeni rasmi, nadhani si mgeni kwenye hili. Tumeendelea kujitanua, sasa hivi tuna ushirikiano mzuri sana na jeshi letu la polisi kwa shule ya polisi ya Moshi. Katika mwaka wa masomo 2023/24 Chuo cha Uhasibu Arusha kilianzisha ushirikiano na jeshi la polisi kupitia shule ya polisi katika utoaji wa mafunzo katika maeneo yafuatayo: shahada ya usalama mtandao kwa maana ya bachelor degree in cyber security, shahada ya usalama mtandao na masomo ya kimkakati kwa maana ya bachelor degree in security and strategic studies, shahada ya uzamili katika ulinzi wa usalama, Master of Arts in Peace and Security Studies, shahada ya uzamili katika usalama wa habari, Masters in Information Security, shahada ya teknolojia ya habari kwa maana diploma in IT, na shahada ya usimamizi wa nyaraka na taarifa kwa maana ya bachelor degree in records management. Nilikuwa naomba wale wahitimu wote wa chuo chetu cha Polisi Moshi mlioko, naomba msimame. Najua mmeshasimama kwa kitivo, naomba msimame sasa kwa wale ambao karibuni sana, hongereni sana, naomba mketi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia ushirikiano huu kwa namna ya kipekee kabisa naomba uwatambue wa hao niliwasimamisha sasa hivi ambao ni shahada ya uzamili ya usalama wa taarifa kwa maana Masters in Information Security, shahada ya sanaa katika amani na mafunzo ya usalama kwa maana Masters of Arts in Peace and Security Studies kutoka jeshi letu la polisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkakati wa chuo chetu ni kuendelea kuongeza wigo wa kutoa elimu kutokana na uhalisia wa hali ilivyo. Serikali ya awamu ya tano na awamu ya sita imefanya jitihada kubwa sana. Naomba nitumie nafasi hii kupongeza sana serikali chini ya jemedari wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa katika jitihada mbalimbali, kati ya eneo kubwa ambalo wamefanya kwa kiasi kikubwa sana ni uongezaji wa madarasa na hivyo kupelekea nafasi katika shule za msingi na sekondari na kuongeza ufaulu, sio idadi tu ya wanafunzi pamoja na ufaulu. Wale wakitoka wanakuja kwetu sisi tunawapokea katika cheti, diploma na degree. Na mpaka sasa hivi mheshimiwa, pamoja na kujitanua katika kampasi yetu ya Arusha, tumeendelea kuongeza campus. Sasa hivi tuna campus tano ya Arusha, Babati, Dodoma, Songea na Dar es Salaam, tukiwa na wanafunzi sasa hivi takriban 19,000 katika campus hizo. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na kujitanua ndani ya nchi, dhamira yetu ni kwenda kimataifa, na ili kutimiza ajenda hii ya mataifishaji kwa maana internationalization, tumeshafanya ziara za kimkakati katika nchi za China, Uingereza, Komoro na South Sudan ili kuona jinsi ya kushirikiana nao kwa namna moja au nyingine, kuanzia kutoa mafunzo, kufanya tafiti na kutoa ushauri wa kitaalamu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya management na watumishi wa Chuo cha Uhasibu Arusha, naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru wote tulioshirikiana katika kufikisha siku hii ya leo. Kwa kipekee sana naomba nianze kwa kutoa shukrani za dhati kabisa kwa baraza letu la uongozi likiongozwa na mwenyekiti wetu shujaa kabisa Dr. Mwamili Tuli. Asanteni sana. Wazazi, bila nyie Tusingekuwepo hapa. Naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa kazi kubwa mliofanya, pamoja tu na kutoa ada, lakini na kutoa mahusia na kuwatia moyo vijana wetu mpaka leo wamependeza kabisa wako hapa. Kwa kipekee kabisa naomba ni wapongeze na kuwashukuru wadhamini katika maeneo mbalimbali, bodi ya mikopo, serikali, wizara yetu ya fedha imeendelea kutusupport kwa kila jitihada tunaofanya na mpaka leo ni ushuhuda, tunaye naibu waziri hapa. Tunashukuru sana. Wafanyakazi, nilishawasimamisha kabla, lakini naomba mtambue sana sana sana, tunathamini mchango wenu na naomba msirudi nyuma, muendelee kufanya kazi hiyo hiyo. Asanteni sana. Na kama nilivyosema hapo awali, kwa niaba ya serikali, Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba tufikishie shukrani zetu kwa wizara na kwa serikali kwa jinsi ambavyo wameendelea kutusupport. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili nisiwachoshe, naomba tu mimi sasa ni tumie nafasi hii kidogo na mimi kuambia chochote kitu wanafunzi mkitoka hapa walau mkumbuke nilichosema leo. Kuna mambo mengi ambayo mmepitia na mmeona, na mwisho wa siku mnakwenda duniani. Kuna wale wa diploma ndio kwanza safari ya masomo inaanza, kuna wale wa degree safari ya maisha inaanza, na kuna wale wa masters ambao tayari wengine mko mashuleni, wengine wako ofisini. Kwa wale wa masters, naomba ni kuhakikishie, ukitoka hapa utakapofika ofisini kwako, aidha utakuta barua ya kupandishwa cheo au muda mchache inakuja. Yaani hilo ondoa shaka kabisa. Toka hapa anza kujijenga kiakili kwamba ukifika sasa ushakaa kwenye kile kiti utafanya nini. Wale wa degree ya kwanza tumekuwa tukiwaambia sana, jamani vijana hamna ajira mjiajirini, na nyinyi mnatuambia mbona umeajiriwa. Sasa zama zetu ilikuwa ni tofauti kidogo, lakini sasa hivi naomba muende pale muangalie, rudi katika maisha, angalia katika upeo mpana, alafu tafuta eneo ambalo unaweza ukakaa. Kuna mambo manne tu naomba niagusie haraka haraka. Cha kwanza ni empathy. Jamani, sisi ni binadamu, ubinadamu, humanity inaundwa na upendo na kujaliana. Popote pale unapokutana na mtu, jaribu kuvaa viatu vyake, angalia kwa sura ya upendo, jaribu kuangalia swala lake lile ulitatue. Sio umpe namba ya mtu wa kutatua, litatue wewe mwenyewe likamilike. Cha pili, innovation. Jamani, ukisikia innovation unawaza computer, iPhone. Hapana. Innovation ni sehemu yoyote ile ambayo unaweza ukabuni njia yoyote ile ambayo itapelekea kuongeza ufanisi. Kama utaweza kuona watu wengi kwa muda mfupi, kama utaweza kuharakisha jinsi ya kutoa huduma, hiyo ni innovation. Naomba kutoka hapa anza kuwaza jinsi gani unakuwa innovative. Cha tatu, hichi ni kigumu kidogo, accountability. Kuwa accountable. Anza wewe mwenyewe kwa kuwa accountable. Jiwekee malengo yako, alafu kuwa accountable kwa yale malengo. Unaweza ukajipa adhabu ndogo ndogo. Kwa mfano, kama umeshindwa kufikia malengo yako ya wiki, ikifika Ijumaa ukikaa kwenye stulu ndefu, punguza. Labda vizibo 6, fungua vitatu. Unajipa adhabu mwenyewe. You are becoming accountable. Vitu vidogo vidogo kama hivyo vitakufanya uanze kuwa makini kwenye baadhi ya vitu. Ukiweza kuwa accountable mwenyewe, ndio pekee utaweza kuwa hold wengine accountable. Kama wewe mwenyewe huwezi kuwa accountable to yourself, you cannot hold others accountable. Cha mwisho, cha muhimu zaidi, uwe relevant. Kwa wale ambao wako maofisini, unaweza ukachukua likizo ya wiki 2 na simu yako isilie hata mara moja. Maana yake kule ofisini hawajakumisi. You are not relevant. Kwa hiyo uwe relevant. Ili kuwa relevant lazima ujiendeleze, lazima ujitume, lazima uulize, ujifunze. Kuna mwanafalsafa mmoja alisema shuleni na vyuoni tunakwenda kujifunza jinsi ya kujifunza. Kwa asilimia kubwa sisi kama chuo, mtaala wote ulivyokuwa ulivyotengenezwa, jukumu letu sisi ni kukupa asilimia 20 ya 100 unayopaswa kujua. Kama unatakiwa ujue vitu 100, sisi tunaweza kukupa 20 tu kwa ule muda ambao upo. Kwa hivyo vingine ni jukumu lako. Toka hapa endelea. Kama umeamua kusoma hiyo kozi uliosoma, maana yake unapenda ile eneo, endelea kujiendeleza. Unapoendelea kujiendeleza ndivyo utazidi kuwa relevant, na mwisho wa siku tutaendelea kukutamani, na hata ukienda likizo simu zitakuwa zinalia mpaka unaanza kublock simu. Baada ya kusema hivyo, naomba niwaambie kwamba kwa mwaka huu, kwa wale wa masters ambao wamekuwepo, it has been an honor and privilege to be your rector, na mkiondoka nitawamisi sana, na msiondoke kimoja, muendelee kuwa alumni. Kwa wale wa degree, karibuni tena chuoni, tunazidi kuongeza kozi. Wakati wowote sisi ni watumishi wenu, tuendelea kuwatumikia.